Jeshi la Polisi nchini lingependa kutoa taarifa ya mauaji ya watu watatu wakiwepo askari wawili wa Jeshi la Uhamiaji na mwananchi mmoja yaliyotokea katika kijiji cha Mtakuja, kata ya Lulembela, wilaya ya Mbogwe, mkoani Geita tarehe 26 mwezi huu wa 10 2022 majira ya saa 8 usiku. Waliouawa ni mkaguzi wa Jeshi la Uhamiaji Salum Msongela Mpole na mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Gilbert Edward. Wote kituo chao cha kazi ni wilaya ya Bukombe, lakini pia Mbogwe ipo chini yao pia. Mwananchi aliyeuawa amefahamika kwa jina la Juma Bundala wa kijiji hicho cha Mtakuja. Aidha, askari mmoja constable wa uhamiaji alijeruhiwa katika tukio hilo na amelazwa hospitali, anaendelea na matibabu. Chanzo cha tukio hilo la mauaji ya kujichukulia sheria mikononi kinadaiwa ni baada ya askari hao kufika katika kijiji hicho baada ya kupata taarifa za uwepo wa wahamiaji haramu katika nyumba ya mwananchi mmoja wa kijijini hapo. Baada ya kufika, wananchi ilitokea sintofahamu, wananchi wakawazingira na ndipo wakawashambulia hadi umauti ukawafikia. Hadi sasa watu 6 wamekamatwa kutokana na tukio hilo na wanashikiliwa na jeshi la polisi. Timu ya uchunguzi tayari imeshatumwa katika kijiji hicho kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi, waweze kujua mazingira mazima yanayozunguka tukio hilo ili hatua ziweze kuchukuliwa kulingana na ushahidi utakaokusanywa na timu hiyo. Jeshi la Polisi lingependa kutoa wito kwa wananchi wa kijiji cha Mtakuja waendelee kuwa watulivu na kufuata sheria wakati uchunguzi wa tukio hilo ukiendelea. Asanteni kwa kunisikiliza.